Unachokifanya kama mbinguni tutakutana, basi wewe wakakuweke kwenye kagorofa kazuri kidogo. Piga makofi mengi. Asante sana. Mimi niseme nisiongee sana kwa sababu ibada inaendelea, lakini kama nilivyokuomba kabla hujaturuhusu kutoka, tupate mfuko tuweke jezi zetu pale, kwa sababu umetukabidhi tayari na kombe, lakini pia utoe neno ili tunapoenda tusijikwae, kwa sababu neno la mtumishi ndio linatakiwa liwe la mwisho. Akisema enendeni kwa amani, na kweli tutaenda kwa amani. Tumeelewana? Sasa mchungaji wakati unatoa neno, basi tutakuwa tunaziweka jezi. Ana neno. Sasa.
Asante.
Ndio, karibu.
Samahani mchungaji, nilisahau jambo moja. Nilikusikiliza kwa makini sana wakati unaachilia baraka, lakini nikakumbuka kitu kimoja, ukatamka mtaa mmoja tu wa Mapelele, na ninaamini kabisa ulitamka hivyo kwa sababu kanisa liko ndani ya mtaa wa Mapelele, ukasahau kata inaitwa ILEMI.
Aha.
Lakini pia nakumbusha kwamba jezi hizo zinaenda kutumika kwa mitaa yote sita.
Ndio.
Maanake nilikuwa natamani hizo baraka kama wachezaji wanapokea basi wapokee wote mitaa sita.
Na mimi naachilia baraka kwa kata nzima, kwa vijana wa kata nzima, baraka hizo ziwafuate na ziwe mafuatilizi kwao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilia Bwana Yesu.